Leo Julai 21 mwaka 2022, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amezindua bodi ya ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa TBA jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Profesa Mbarawa amewapongeza wajumbe wa bodi hiyo kwa kuteuliwa na kusisitiza bodi kutimiza majukumu yake kwa weledi, ufanisi na uadilifu.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, napenda kuchukua fursa hii kwa kukupongeza kwanza yeye mwenyekiti na wajumbe wote kwa kuteuliwa kwenu kuwa wajumbe wa bodi ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba uteuzi wenu umezingatia vigezo na uwezo wenu. Sasa natamani muweze kutusaidia. Mmekuja kwenye taasisi hii. Taasisi ilikuwa na changamoto lakini imebadilika, na naamini kama tukijipanga vizuri tutaweza kubadilika vizuri tuweze kwenda mbele zaidi. Na mmeona recently hapa Mheshimiwa Rais ameenda sehemu mbalimbali kukutana na investors. Kila anapokwenda TBA anakwenda naye, kwa sababu anataka TBA ifunguke, TBA iweze kufunguka na iweze kufanya vitu vizuri.
Vile vile Mheshimiwa Mbarawa ameitaka bodi kuisimamia TBA ili iweze kutekeleza malengo yake kwa ufanisi.
Halafu kuna viwanja vilivyorejeshwa kutoka TAMISEMI, navyo lazima natakiwa tujenge nyumba apartments ambao wataishi watu wengi. Ni sahihi tunapokwenda tuache ile nyumba ndogo ndogo, kama tunaweza tujenge apartment nyingi ambao watakaa watu wengi. Tuendeleze mradi wa nyumba 10,000 kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wa umma. Kuimarisha utekelezaji wa mikakati ya kuboresha karakana za kutengenezea samani za ofisi na nyumba za serikali ili kupunguza gharama za uagizaji wa samani kutoka nje. Ni jambo zuri. Furnitures na vitu vingine tunaweza tukafanya wenyewe, si ndio hii mtendaji? Mimi niwapongeze sana, sasa vitu vingi mnafanya wenyewe. Zamani ilikuwa hata matofali mnanunua, leo pavement tiles, kila kitu mnafanya wenyewe. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, baada ya kuyasema hayo machache, nitamke sasa kuwa bodi ya ushauri wa Wakala wa Majengo Tanzania imezinduliwa rasmi, na ninawatakia kila laheri katika majukumu yenu mema, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Naye mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TBA Architect Daudi Ombeni Swai amemshukuru Mheshimiwa Waziri kwa uteuzi pamoja na kuahidi kutekeleza majukumu yao kwa weledi.
Tunakuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba kati ya watu wengi umetuona sisi kwamba tunafaa, na ni kweli kwamba tunashukuru sana kwa hilo, lakini tunakuhakikishia kwamba tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, tutafanya kazi kwa bidii na maarifa, na tutaiga Mheshimiwa Waziri jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa katika kutumikia taifa hili. Tunakuona usiku na mchana kufanya kazi sehemu mbalimbali mikoani, na sisi Mheshimiwa Waziri tutaiga hiyo speed na spirit yako ya kufanya kazi kwa uadilifu, kwa ubunifu na kuhakikisha kwamba TBA inapiga hatua kama ulivyosema.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA Architect Daudi Kondoro ameshukuru management na wizara kwa ushirikiano ambao TBA unapata kutoka kwao.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi na uongozi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kukubali kuja kuzindua bodi ya ushauri Wakala wa Majengo Tanzania ambayo uliteua tarehe 22 Novemba mwaka jana baada ya bodi ya awali kumaliza muda wake ambayo iliisha Januari 2019. Hivyo ni imani yangu kwamba bodi hii itaendelea kuisimamia Wakala wa Majengo na kuishauri wizara ipasavyo. Shukrani zangu ni kwako, lakini pia kwa management ya wizara, kwa sababu katika kipindi chote ambacho hatukuwa na bodi, tukiwa under management, tulishirikiana vizuri na tulipata ushirikiano mzuri kutoka wizarani. Kuna mambo mengi makubwa ambayo tuliyafanya wakati hatuna bodi. Ilikuwa ni pamoja mambo ya kisera, mambo ya mikakati. Tuliweza kutengeneza strategic plan tukishirikiana na management ya wizara. Tumeweza kutengeneza investment policy ambayo tuliwasilisha wizarani, lakini pia kuna review ya establishment ya wakala kwa kuangalia maendeleo na mazingira ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo tunapenda sana na kwa niaba ya management Kuweza kushukuru wizara katika kipindi ambacho hatukuwa na bodi.
Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania itatekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia kuteuliwa kwake Novemba 22 mwaka 2021 mpaka Novemba 21 mwaka 2024.
Wakala wa Majengo